Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Hope Channel pamoja na Morning Star Radio, nikukaribisha katika kipindi chetu cha leo cha Je, Wasomaje? Na mada iliyoko mbele yetu siku ya leo ni kanisa. Nipo pamoja na Dr. Musa Mneja, Mchungaji Anna Mhoho, Mchungaji Moses Joseph pamoja na Dr. David Mpwani, na mimi ambaye ni mwenyekiti wako katika kipindi hiki ni Igni John Soka. Wote hawa wanatoka katika kitengo cha theolojia na dini ambacho kipo Chuo Kikuu cha Arusha. Nikuombe uwe pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kabla hatujaanza tupate ombi kutoka kwa Dr. Musa Mneja.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya muda huu mzuri. Wewe uliye Bwana wa kanisa la Masalio, tunaomba utuongoze katika kipindi hiki, katika jina lako tukufu na jema, jina la Yesu, amen.
Neno kanisa ni neno ambalo limeeleweka katika mitazamo tofauti kuendana na ufahamu wa watu tofauti kwa jinsi walivyoelewa katika maandiko. Nini maana ya halisi ya kibibilia kuhusu neno kanisa?
Asante kwa kunipa wadhifu. Nashukuru sana kwa hilo. Neno hili la kanisa halipo katika Agano la Kale, lakini linaanza kutambulishwa kwetu katika Agano Jipya. Linatambulishwa kwetu katika Agano Jipya kama neno la Kiyunani linaloitwa eklesia, ambalo ni neno ambalo linaongelea wale ambao wanapokea mwito kutoka nje. Sasa huu mwito kutoka nje ulikuwa unatumika kama mkutano wowote unaojihusisha kuwaita watu wakutane. Hili neno pia limetafsiri maneno kadhaa katika lugha ya Kiyunani, hasa hasa neno moja la Kihebrania samahani, ambalo linaitwa kahal, ambalo lilikuwa linamaanisha mkusanyiko, mkutano au mkutano wa dini. Kwa hiyo tukiangalia katika Agano Jipya ambalo hili neno kanisa ambalo tumekuja kulitafsiri linaitwa eklesia, tukiangalia linatumika katika muktadha gani, tunapata uhalisia wa kwamba Biblia inamaanisha nini kuhusu hili neno kanisa.
Ndio.
Tukiangalia kama mfano katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 18, inasema hapa katika hii kitabu kwamba kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu. Kwa hiyo hili fungu linaongelea kwamba ni pale ambapo waumini wanakusanyika katika ibada maalum.
Maalum.
Kwa hiyo waumini wanapokusanyika tunaita hiyo kanisa.
Kanisa.
Lakini kuna fungu lingine ukienda katika sura chache mbele, sura ya 16 na mstari wa kwanza, inasema kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu kama nilivyoamuru makanisa ya Galatia. Inatuonyesha kwamba kanisa pia ni waumini wanaoishi katika eneo fulani.
Fulani.
Na inaendelea katika fungu la 19 katika hiyo sura ya 16 kwamba makanisa ya Asia yanawasalimu, Akila na Priskila wanawasalimu sana katika Bwana pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao.
Yeah.
Kwa hiyo hii inatuambia kwamba kanisa tu sio sehemu moja au sio pale ambapo waamini wanakutanika tu, lakini hata inaweza kuwa katika nyumba ya mtu.
Naam.
Pale ambapo kuna pengine ambapo hawana majengo ya kanisa, lakini muumini anaamua kwamba tutakuwa tunafanya ibada katika nyumba yangu. Hilo nalo ni kanisa
Anaweza akawaita watu wengi walioamini wakawa wanatumia nyumba, huenda labda ni kutokana labda ukosefu wa nyumba ya ibada, wakaamua kutumia nyumba yake kwa muda.
Kabisa.
Naam.
Kabisa. Na kuna mengine kadhaa, lakini labda tutapata muda wa kusoma yote, lakini ukiangalia kama Matendo 9 mstari wa 31 inatuambia kwamba ni makundi ya makusanyiko ya waumini kwenye eneo mojawapo kijiografia. Mathayo 16 fungu la 18 ni kundi linalojumuisha waumini wote ulimwenguni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia hata kanisa sio tu sehemu moja au nchi moja, lakini waumini wote wa dunia nzima nao wanaitwa kanisa. Na ya mwisho ni kwamba ni katika Waefeso 1 mstari wa 20 mpaka 22 ni jamii ya waumini waaminifu wote ulimwenguni, duniani na mbinguni. Kwa hiyo kanisa kweli tulivyoona katika muktadha wa Agano Jipya ni neno pana, lakini sio jengo.
Naam. Ndio.
Nadhani hapo inabidi tuweze kuhakikisha kwamba hakuna sehemu ambapo imesema kwamba kanisa ni jengo.
Sio jana ya ndio. Ndio.
Kwa hiyo saa nyingine huu mtazamo kwamba kanisa jengo hili ndo kanisa, hapana. Inaongelea waumini wanaohusishwa na jengo, wanaohusishwa na eneo la jiografia, wanaohusishwa na dunia nzima.
Ndio, ni Dr.
Labda samahani sana, nafikiri Nimefurahia maelezo ya Mchungaji Moses ya kwamba uzito umelemea kwenye waumini.
Mpwani.
Kwa hiyo jengo linakuwa kama hitaji la waumini. Ni sawa na shule kwamba shule ni wanafunzi, walimu.
Kabisa.
Jengo linakuwa ni hitaji la shule kutimiza au kufikia yale malengo ya shule. Nimefurahi sana hayo maelezo, asante sana.
Kwa hiyo nimekuelewa vizuri Mchungaji Moses. Kwa hiyo sio kanisa kwa jinsi ilivyojieleza, wala sio nadharia, ni tendo linalofanywa na waumini.
Ni waumini wenyewe. Yaani waumini wenyewe wanaokuja kufanya tendo.
Ndio.
Yaani hiyo ndio iwe wale waumini ambao wanaamini, wanavyokuja kukusanyika, wanavyokuja kuabudu, wanavyokuwa katika sehemu moja ya jiografia, hayo yote ndo kanisa, hilo ndo kanisa.
Ndio. Nashukuru sana Mchungaji Moses. Nirudi tena kwako kukuuliza swali ambalo huenda ukatuelimisha kidogo kuhusu swala la Mathayo 16 fungu la 18.
Mathayo 16 fungu la 18 ni swala ambalo limeleta
Naomba utusomee, utuelekeze, utuambie unaelewa nini kuhusu fungu hilo.
Sawa sawa. Tukiangalia katika Mathayo 16 fungu la 18 inasema hivi. Inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ya, labda usubiri kidogo mchungaji. Nadharia hii au fundisho hili kwamba kanisa limejengwa juu ya mwamba ambao ni Petro, ndio ambayo nataka msikilizaji wangu wetu pamoja na mtazamaji wetu aweze kupata elimu hii kupitia maandiko. Nataka tufungue swala la kanisa katika muktadha wa maandiko. Karibu tufafanulie.
Asante sana. Ninapenda sana hili fungu kwa sababu linaongelea kuhusu mwamba. Na mwamba daima katika Biblia inamuongelea Kristo na hususani Mungu mwenyewe.
Naam. Ndio.
Na tunaweza tukaona hii imekuwa ni mfano ambao unatumika kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya.
Ndio.
Na hapa pia Yesu anatumia huu mfano kujielezea yeye mwenyewe.
Ndio.
Hebu tuangalie katika hata Agano la Kale ili tupe ufafanuzi kidogo kuhusu hili. Ukiangalia katika Hesabu fungu la 27 mpaka 12 tunapata kisa kimoja.
Ndio.
Ni kile kisa cha Musa alivyogonga ule mwamba ukatoa maji.
Ndio.
Sasa kile kisa kinatuelezea zaidi kitu ambacho kilitokea pale. Tukienda katika Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mstari wa 32. Kumbukumbu la Torati mstari sura ya 32 na mstari wa 3 na wa 4. Yaani ninapenda sana hii mada kuhusu nani ndo mwamba, nani ndio mwamba ambao anaongelewa pale. 3 na 4, hii ni Musa anaelezea kuhusu kosa alilolitenda pale katika Hesabu 20.
Ndio.
Anasemaje pale katika sura ya 3 na ya 4? Inasema, maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu, yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu.
Yeye mwamba.
Yeye mwamba.
Ndio.
Maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Mungu mwenyewe ndiye huyu mwamba ambayo tunaweza tukamtegemea. Na sasa tukienda katika Biblia nzima, tunaona huu mfano unatumika zaidi na zaidi.
Ndio.
Daudi anamuita mwamba katika, anamuita yeye Yesu ndo kimbilio langu, yeye ndo mwamba wangu na yeye ndio tegemeo langu katika Zaburi 62 mstari wa 7.
Yeah.
Tukienda pia katika Isaya 28 fungu la 16, na hii ni ya muhimu. Hem, tuende pale tu kidogo katika Isaya 28. Anatuelezea unabii moja, na huu unabii ni kuongelea kuhusu nani ambaye ndo jiwe, nani ambaye ndo atakuwa mwamba. 28, Isaya 28 mstari wa 16 inasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aminie hatafanya haraka.
Iwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe pembeni lenye thamani, ya msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka.
Asante, kumbe umekariri hiyo vizuri. Lakini hiyo ilikuwa inaongelea unabii wa jiwe ambalo linakuja, na Petro anakuja anaelezea ili jiwe ni Yesu, anaelezea kwamba huyu jiwe katika Agano Jipya ni Yesu na kadhalika. Kwa hiyo jiwe ambalo limeongelea pale katika Mathayo ni Yesu pekee.
Niulize labda Dr. Mneja, una kitu nataka kuongea kuhusu hili swali?
Kidogo tu nataka kuongezea hapo, lakini nashukuru pia kwa ajili ya jinsi mada inavyozidi kufunuka vizuri. Maneno yaliyotumika hapo, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Ukirejea katika lugha za awali Kiyunani, maneno yanatumika tofauti tofauti pale. Neno Petro na Petra. Petro inamaanisha kama kikokoto, kijiwe, na Petra inamaanisha jimwamba, mwamba. Kwa hiyo nadhani ni sahihi kabisa kwa huo uchambuzi uliotuletea. Asante sana.
Nikaribishe Dr. Mneja, Dr. Mpwani. Una jambo jingine ambalo nataka kuongeza kuhusu hiki ambacho mchungaji Moses amekiongelea labda kwa ufupi?
Nashukuru sana kwa sababu katika fafanuzi ambazo zimetolewa ya kwamba mwamba ni Kristo. Alafu Petro ambaye ni mfuasi wa Kristo ni kajiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba kanisa limejengwa juu ya mwamba, ya kwamba waumini wote wanakuwa ni mawe juu ya nini? Juu ya mwamba. Nitaka kuongeza, nafikiri huo mfano umekaa vizuri sana.
Ya, nirudi kwako mchungaji Moses. Kuna fungu lolote linaloeleza kwamba Yesu ndiye huu mwamba katika Agano Jipya?
Agano Jipya kuna mafungu kadhaa. Nadhani tukiangalia katika Wakorinto 3 mstari wa 11 inatupa hii. Na tunapoifungua hapo, nataka tu kufafanua kile ambacho Dr. Mneja alisema kwamba Yesu alisema wewe ndio Petra, wewe ndo Petro, na juu ya Petra, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa hiyo yule Petra alikuwa anajiongelea yeye mwenyewe. Lakini katika Agano Jipya ni mafungu mengi ambayo muda hautatosha kuielezea, lakini Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 11 ndo unaelezea hivyo. Wakati ngoja nifungue, wakati labda mchungaji Ana anatuelezea zaidi.
Asante sana Pastor.
Mchungaji Ana, naomba uongeze kitu kwenye hilo kuhusu Agano Jipya.
Asante.
Ni wapi ambapo Yesu anataja kama mwamba ambao ndio kanisa lake linajengwa?
Mimi nilikuwa kidogo ninataka kumuuliza Pastor Moses kwa ajili ya kufafanua vizuri zaidi, maana swala hili la jiwe waumini wengi wamekita kusema kwamba ni Petro, ikiwa na maana kwamba kuna mahali Yesu alisema ya kwamba Kefa manake ni jiwe. Unaweza ukawasaidiaje washiriki ambao wameamini kwamba jiwe ni Petro?
Nadhani tu ukiendelea katika huo ufafanuzi kuangalia jinsi mwamba pekee ambao umetambulishwa katika Biblia ni Mungu. Alafu katika Agano la Kale ilikuwa inaongelea Mungu kwa sababu Yesu bado, au ilikuwa inaongelea kuhusu ile unabii wa Yesu kuja. Lakini tunapoingia katika Agano Jipya ni Yesu pekee anayetambulisha kama mwamba. Hebu tuangalie Wakorinto, tuliongelea mafungu mawili. Tuangalie Wakorinto wa kwanza 10 mstari ule wa 4. Inasema kabisa kwa uhakika ule mwamba ule wa Agano la Kale ndio Yesu. Katika Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 4 inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni nani? Ni Kristo.
Nashukuru sana Mchungaji Moses kwa kutuweka sawa kwenye hili fungu ambalo limekuwa na sintofahamu na limechanganya baadhi ya waumini ambao wanatafuta kufahamu maandiko vizuri. Nirudi kwako ndugu msikilizaji na mtazamaji, kipindi kilichoko mbele yako ni kipindi cha Je, Wasomaje, na mada iliyoko mezani ambayo umeikuta inaendelea ni kanisa. Tumeona kanisa, maana ya kanisa kwa mtazamo wa kibibilia, tukaona ni kusanyiko la ibada mahali mahali, tukaona ni waumini wanapokusanyika eneo fulani ni kanisa.
Lakini au kundi fulani la waumini wanapokusana katika nyumba ya mtu fulani ambaye naye ni muumini, au ni kusanyiko la waumini katika eneo fulani la kijiografia. Lakini nagusa vile vile ni jumuiya ya waumini mbinguni na duniani. Na tumeona limejibiwa swali la Petro ambaye aliambiwa katika Mathayo 16 fungu la 18, ule mwamba ni Kristo na sio Petro. Ni kuombe tuendelee pamoja tunapopata utamu wa mada hii kanisa. Na ni Dr. David Mpwani, kanisa lina chimbuko lake. Unaweza ukatuambia nini maana ya chimbuko la kanisa?
Asante sana mwenyekiti.
Au je, kanisa lina chimbuko?
Asante sana mwenyekiti. Baada ya kupata ufafanuzi mzuri wa msingi wa Biblia ya kwamba kanisa ni waumini, watu wa Mungu, wafuasi wa Kristo.
Ndio, ndio, Ndio.
Na hii sasa tunaanza kuangalia tangu mwanzo kabisa. Adam na Hawa ni watu wa Mungu.
Ndio.
Na tunaanza kuangalia hicho kizazi, watu waliokuwa wanamtii Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Seti, Nuhu, tunakuja Abrahamu ambaye katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 Mungu alitoa ahadi kwa Abrahamu ya kwamba wewe nitakubariki, utakuwa taifa kubwa, na kwa kupitia taifa hilo mataifa mengine yatafanya nini?
Tabarikiwa.
Yatabarikiwa. Na kutoka hapo tunakuja mpaka kwa Yakobo, na kwa Yakobo tunapata wale wana 12, wana wa Israeli tunaita. Na hapo ndipo tunaona kwamba leo ni taifa la Mungu. Taifa la Mungu hili likawa mbaraka kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Na hilo ndilo kanisa linalopita katika bahari ya Shamu likiongozwa na Mungu, ile nguzo ya moto wakati wa usiku na lile wingu wakati wa mchana. Hiyo yote ilikuwa inaonyesha kwamba hao watu walikuwa ni watu wa Mungu na lilikuwa ndio kanisa. Na imeshuhudiwa hata katika nyaraka za Mtume Paulo katika Wakorinto la kwamba walibatizwa chini ya wingu. Kwa hiyo ni tunaona. Kwa hiyo chimbuko lake tunaanza kulipata kuanzia kwa Adam na kupitia kizazi hicho ambacho nimekisema.
Adam. Ndio.
Sasa tunapokuja katika kipindi cha Kristo, Agano Jipya, tunaanza kuona kanisa likiwa na vielelezo mbalimbali au picha ambayo limezungumzwa katika picha vielelezo fulani.
Ndio, yeah.
Moja, tunaona kwamba kanisa katika Agano Jipya limezungumzwa kama mwili.
Kama mwili.
Katika Waefeso, ikienda katika Waefeso sura ile ya 5 na mstari ule, sema ndio Efeso 1 mstari ule wa 22 ndio itakuwa ni vizuri zaidi. Nianze na Efeso 1 mstari ule wa 22. Maandiko hapa yanasema hivi: akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika nini?
Vyote.
Katika vyote. Biblia ndio inavyosema
Amen. Amina.
Ndio.
ya kwamba kanisa limechukua kielelezo au picha au mfano wa mwili,
Ndio.
lakini kichwa akiwa Kristo.
Kristo.
Alafu tukijua kwamba mwili una viungo vingi. Kwa hiyo waumini tumechukua nafasi ya kuwa viungo katika kanisa ambalo ni mwili wa nani? Wa Kristo. Na hii inaonyesha jinsi kanisa la Mungu lina tabia ya umoja. Maana viungo ili vipate kuweza kukidhi hitaji ya mwili vinapaswa kuwa na umoja, kwa sababu vinafata maagizo ya kichwa, na kichwa ni hiki kimoja. Kwa hiyo kanisa lina picha hii. Kanisa la Mungu lina umoja. Kanisa la Mungu, waumini wake wanawajibika kila mmoja kuweza kutii maagizo ya Kristo. Na nikija pia katika Agano Jipya, kanisa limechukua sura ya hekalu.
Hekalu.
Maandiko yamezungumza kwamba kanisa ni hekalu, ni maskani ambapo Roho Mtakatifu anakaa ndani. Hili tunaliona katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9 Na ukiendelea katika Waefeso 2 mstari wa 20, labda kwa ajili ya wakati naweza nisisome yote, lakini anasema kwamba nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye Kristo anakaa ndani yenu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo kanisa limekuwa na sura ya hekalu, hekalu ambapo Kristo anakaa ndani. Ina maana katikati ya waumini Kristo yumo ndani. Na mahali pengine anasema katika Waebrania, walipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu nami ni kati yao. Kwa hiyo Kristo anakuwa katikati ya kanisa. Maana hekalu, jengo hilo lazima kuwe na wakaaji. Wakaaji na kina nani? Ni Kristo ambaye ndiye mkuu wa hilo hekalu. Yaani unaposema hii ni nyumba ya Mpwani, ina maana kwamba baba Mpwani ndiye mkuu wa hiyo nyumba. Alafu kuna watoto na kadhalika. Kwa hiyo hali kadhalika kwa mtazamo wa hekalu, Kristo ndiye kuhani, yuko humo ndani, na waumini ni sehemu ya hekalu. Lakini vile vile pia kanisa limekuwa na kielelezo katika Agano Jipya kama bibi harusi.
Ndio.
Na Kristo anachukua nafasi ya kuwa bwana harusi. Na katika nyaraka za Mtume Paulo amelizungumza tu hili. Ukisoma katika Wakolosai 11 mstari wa 2, alieleza kwamba anataka kumposea Kristo bikira safi, amletee Kristo bibi harusi asiyekuwa na kunyanzi, asiyekuwa na doa, asiyekuwa na mawaa. Unaweza kuona picha hiyo, kwa maana ya kwamba kuna mahusiano makubwa sana kati ya bwana harusi na bibi harusi. Kwa ndivyo ilivyo ndani ya kanisa, bwana harusi na bibi harusi lazima kuna mahusiano makubwa sana. Kristo ni bwana harusi, alafu waumini ni bibi harusi.
Basi nashukuru sana Dokta, umegusa baadhi ya vielelezo ambavyo kanisa linachukua. Nimeona imetaja kama hekalu, imetajwa kama mwili, na kuna vielelezo kadha wa kadha, kuna bibi harusi. Nitakurudia tena wakati tunapoendelea, niulize tena Dr. Mneja, kuna kitu unaweza katuongeza kuhusu vielelezo hivi?
Vichache tu. Pia kanisa limetajwa kuwa kama familia. Ukisoma katika Waefeso 3:15, yani kanisa ni familia, na kama familia lazima iwe na mkuu wa familia, baba. Kwa hiyo baba yetu wa mbinguni ndiye mkuu wa hili kanisa. Kwa hiyo kielezo kwamba kanisa ni kama familia inaashiria kwamba familia inatakiwa kukaa pamoja, ushirikiano. Kwa hiyo kanisa linapokuwa halina ushirikiano, ngazi za juu na za chini, hakuna katikati hapo, hatuwakilishi familia ya mbinguni ambayo ni kanisa.
Okay.
Kielezo kingine kiko katika kanisa inaelezwa kama nguzo ya msingi wa ukweli, Timotheo wa kwanza 3:15. Yaani kama kuna kanisa ambalo lina exist hapa duniani ambalo halijashikizwa katika ukweli, hilo sio kanisa. Kwa hiyo kanisa lazima lishikizwe katika nguzo ya msingi wa iko wazi katika Timotheo wa kwanza 3:15. Na
Samahani kidogo Dokta, unamaanisha kwamba kanisa kama msingi wa kama nguzo na msingi wa kweli, sio kila mtu anaweza akaleta fundisho lake na kuleta?
Hapana. Msingi wa mafundisho ya kanisa lazima umejengwa katika Biblia.
Aha. Kwa kila fundisho lipimwe kuonekana kama linaendana na Biblia,
na sio kuchagua chagua baadhi ya vifungufungu kuweza kukidhi haja ya mwanzishaji wa kanisa na kadhalika. Na kipengele kingine cha mwisho hapa nataka kumalizia kwa sasa hivi, kanisa pia limeelezewa kama Mungu ashukuriwe kwa kutoa vielelezo mbalimbali kuhusiana na kanisa. Mungu anataka tuelewe kanisa kama jeshi. Kanisa halitakiwi kukaa likabweteka. Jeshi linakwenda kwa oda, kwa amri, na Yesu hapo sasa anakuwa kama kamanda, amiri jeshi mkuu wa hili kanisa. Tuko vitani, adui yetu ni shetani, maana Efeso 6:12 nasema kwamba kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nini na nyama, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kanisa la Mungu interest yake kubwa ni kuvunja kuta za shetani zilizojengwa katika mioyo ya watu, sio serikali za wanadamu au makanisa fulani fulani na kadhalika.
Vita yetu ni kinyume na shetani. Kanisa ni kama wanajeshi wanavyokuwa wana uniform zinazoeleweka, wanafata taratibu zinazoeleweka, basi na kanisa halitakiwi kubweteka, lifate maelekezo na amri za amiri jeshi mkuu ambaye ni Kristo.
Kwa hiyo unaniambia katika Efeso 2:13 na yenyewe inaweza ikachora picha nzuri ya kanisa kama jeshi linalopambana na lililoshinda.
Ndio picha yenyewe hasa nilikuwa najaribu kuizungumzia.
Kwa sababu anasema kwa sababu hiyo wa Efeso 6 fungu la 13 ukiendelea pale chini kidogo anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwani naona kanisa kama jeshi linalopambana.
Nilikuwa nataka tukuongezea point moja tu kwamba sio tu kuhusu maisha yanayoendelea sasa hivi, lakini kuna maisha ya mbele ambayo kwamba kanisa ni kama Yerusalemu ya juu, kwamba
Karibu mchungaji.
Alright.
siku moja ile mkusanyiko wa watu pale mbinguni wakimsifu na kumtukuza Mungu, tunaangalia kule juu mbinguni ile siku kuwa na kanisa pale mbinguni ya waumini wote.
Naam, nashukuru sana kwa vielelezo hivi ya baadhi ambavyo neno la Mungu limetupatia. Ni mchungaji Ana, kuna kauli, kuna maneno kanisa linaloonekana na lisiloonekana. Kanisa linaloonekana na lisiloonekana. Unaweza kutupatia tofauti kati ya kanisa linaloonekana na lisiloonekana?
Asante sana Pastor Soka. Baada ya mafafanuzi mazuri sana kuhusu kanisa la Mungu katika Agano la Kale na kanisa la Mungu katika Agano Jipya, tumeona kwamba kanisa la Mungu limekuwa likienda na mitazamo tofauti katika kila kizazi hadi kizazi. Lakini sasa tunapokuja katika Agano Jipya, baada ya Yesu kuzaliwa, kanisa linaonekana kupewa agizo. Kanisa linaonekana kama kanisa lililoandaliwa kwa ajili ya huduma, kutimiza agizo la utume, agizo kuu ambalo ni agizo la Yesu Kristo, kueneza Injili kote duniani. Na hili tunalipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 28, 18 mpaka 20. Hili kanisa ndilo kanisa la pekee ambalo linapeleka Injili, linafundisha watu na kuwabatiza kama maandiko yanavyosema. Naomba labda tuweze kusoma katika fungu la 28, 28, fungu la 18, anasema ya kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo kanisa lina kazi kubwa ya kuwaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili. Lakini pia kanisa la Mungu haliishii tu kwa ajili ya
Samahani kidogo mchungaji, ni kanisa linaloonekana au lisiloonekana? Kwa sababu swali ni kwamba tofauti kati ya linaloonekana lisiloonekana, na nimekupata vizuri kwamba ile ambalo linaonekana inaonekana limepewa jukumu la utume.
ndiyo limepewa jukumu la utume ambalo limeandikwa katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 20 20.
Na ndio 28 18 mpaka 20. Ndio. Na unawezaje ukatuambia kuhusu ile ambalo halionekani, lisiloonekana, Dr. Mpwani?
Labda nirudi katika point aliyoieleza pale ya msingi sana, ya kwamba kanisa linaloonekana linaonekana kivipi?
Ndio. Ndio.
Linaonekana kama alivyosema linapokuwa likitekeleza agizo kuu la utume. Agizo kuu la utume ni lile ambalo tunalipata sasa kama alivyoeleza katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20, kwamba kwenda katika ulimwengu wote, kabila, lugha, kwenda kuwafundisha na kuwabatiza. Lakini agizo lenyewe ni lipi? Agizo lenyewe ni kwenye Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi mstari wa 12, ujumbe wa malaika watatu.
Ndio.
Ambao unaanza kusema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Umeanguka, umeanguka Babeli. Malaika watatu anasema ole wake yule mtu atakayemsujudu mnyama na sanamu yake, watanywea katika ghadhabu na kile kikombe cha hasira ya nani? Ya Mungu. Lakini anaishia mstari wa 12 ambao unasema hapa ndipo penye subira watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Sasa hilo ndilo, huo ndio ujumbe wenyewe, huo ndio utume wenyewe. Sasa linapokuwa kanisa linatekeleza kutangaza habari njema kwa muktadha wa ujumbe wa malaika watatu, tukiwaona hao tunasema hili ni kanisa la Mungu.
Ya, ndiyo. Kwa hiyo hiyo ndio sifa inayolitambulisha kanisa linaloonekana.
Linaloonekana.
Unaweza kuniambia chochote kuhusu kanisa lisiloonekana tunapofikia misho ya sehemu yetu ya
Ukiangalia katika Yohana sura 10 mstari wa 16 inasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Dr. Moses? Ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa nasi tangu tulipoanza, yawezekana ulijiunga katikati. Mada tulikuwa na iliyoko mezani kwetu ni mada kuhusu kanisa, na nikuombe usitoke katika runinga yako wala usiende mbali na redio yako, nitakurudia baadaye. Nimerudi tena kwako katika kile kipindi ukipendacho cha Je, Wasomaje, katika mada tunaendelea nayo na iliyoko mezani ya kanisa. Nipende kukuomba uendelee kuwa pamoja nasi tunapokuwa katika mwendelezo huu. Kanisa tumeliona katika sura mbili. Sura ya kwanza ni kanisa linaloonekana na lisiloonekana. Ni kukaribishe Mchungaji Ana utupatie sifa za ili kanisa linaloonekana na lisiloonekana.
Asante sana Pastor Soka. Kama awali tulivyojifunza juu ya kanisa linaloonekana na lisiloonekana, tunaporejea tena, tunapenda kuwakumbusha ndugu watazamaji kwamba kanisa hili linaloonekana tumesikia kwamba limepewa majukumu maalum ya kufanya. Na ninapenda tu kuwaambia ndugu watazamaji kwamba hili kanisa, agizo hili sio la hiari. Ni agizo ambalo Yesu alisema kwamba kila muumini anapaswa kulifanya. Lakini pamoja na hayo, sifa za kanisa hili la kanisa linaloonekana, kanisa hili ni mashahidi wa Yesu Kristo. Ina maana kwamba watafanya yale ambayo Yesu Kristo alikuwa anayafanya akiwa hapa duniani. Na hili tunalipata katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 hadi 20. Naomba tusome wote kwa pamoja. Neno la Mungu linasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi wake, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Tunaona kwamba hali ya dunia kabla ya Yesu kuja haikuwa nzuri, na watu walihitaji huduma ya kuweza kurejea hali ya uumbaji. Lakini sasa Yesu alikuja akaanzisha hiyo huduma, na alipoondoka akaiacha kwa wanafunzi, hatimaye sasa linatekelezwa na kanisa linaloonekana. Labda niongezee tena kitu kingine. Mfumo wa kanisa lisiloonekana. Huu mfumo wa kanisa lisiloonekana linaundwa ni kanisa la watu wote.
Linaundwa na watu wa Mungu duniani kote. Ni pamoja na waumini ndani ya kanisa linaloonekana. Yaani kanisa lisiloonekana na kanisa linaloonekana vyote vina team up kwa pamoja. Na wengi ambao ingawa wao si washiriki wa kanisa wameifuata nuru ya Kristo. Ina maana kwamba nikikumbuka pale Pastor Moses alisema kwamba na kondoo wengine, imeandikwa katika kitabu cha Yohana 16 fungu la 10.
Yohana 10. Yohana 10 fungu la 16.
Yohana 10 fungu la 16. Asante kwa kunikumbusha, naona nimekwenda. Yaani ni kwamba wapo watu wa Mungu katika kanisa hili lisiloonekana, wanashika amri 10 za nani? Amri 10 za Mungu, ijapokuwa hawajafundishwa na watu jeshi hili la kanisa ambalo linakwenda likifundisha. Na hili tunalipata katika kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 14. Naomba ndugu watazamaji tuweze kusoma. Ni ajabu sana kusikia kwamba kumbe mtu anaweza akapokea nuru ya Yesu Kristo bila kupata msaada wa mwanadamu mwenzake isipokuwa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wapo watu wa Mungu ambao wamepokea nuru kupitia kwa Roho Mtakatifu na wanaishi kwa nuru hiyo pasipo kufundishwa au kuelewa, wanamwabudu Mungu wa kweli. Na hiyo hiyo ndio tunasema kwamba tunamwabudu Mungu katika roho na nini? Roho wa kweli. Ibada ya Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu inaungana na ibada ya mwanadamu akiwa hapa duniani.
Ya, ni kukaribishe Mchungaji Moses.
Nitaka tu kuongeza kuhusu kanisa ambalo linaonekana, kwa sababu unajua mtazamaji au hata msikilizaji anaweza akafikiri kwamba hasa unatofautishaje kati ya kanisa ambalo linaonekana, kanisa linaloonekana ni lipi? Kwa sababu tunaona kabisa limeandikwa na kanisa linaloonekana ni kanisa ambalo tunalisikia, lakini nikiangalia katika kitabu cha Ufunuo inanipa ufafanuzi zaidi kuhusu kanisa ambalo linaonekana. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17 inaelezea vita ambavyo shetani anafanya na wale waliosalia. Inasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Na ukienda hata katika Ufunuo 14 mstari wa 12 inasema hicho hicho kitu kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo kanisa linaloonekana ni lile kanisa ambalo linashika amri za Mungu na imani ya Yesu, kwamba Biblia ndio imekuwa kiongozi.
Ndio.
Mafundisho yao yamejikita katika kuangalia kile ambacho Biblia kinafanya na yanafuata. Kwa hiyo hata we mwenyewe inabidi ujitathmini katika kanisa gani upo. Je, ili kanisa linashika amri za Mungu? Na je, ili kanisa linashika imani ya Mungu? Kwa hiyo hiyo nilikuwa nataka tu kukazia katika ile sehemu ya kanisa ambalo linaonekana.
Ya, kwa hiyo unaniambia kwamba pamoja na sifa ya kupewa jukumu la utume lina sifa nyingine ya kushika neno la Mungu kama lilivyo. Nipende kushukuru sana Mchungaji Ana kwa kuchangia kuhusu pointi hii ya kanisa. Ni Dr. Mpwani, kuna kitu unaweza kaongea kuhusu kanisa linaonekana au ili kanisa ambalo halionekani?
Asante sana Mchungaji Soka. Ni mada muhimu sana hii kwa wote ambao wanatamani kuwepo katika kanisa la Mungu. Maana ni katika kondoo wa Mungu hao ndio wanaopata nafasi ya kurithi uzima wa milele.
Ndio.
Lakini wale ambao hawako chini ya himaya ya Kristo ambaye mchungaji wa kweli hawana nafasi ya kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tuseme wazi tu ya kwamba wale ambao mchungaji wao ni Kristo, hao ndio watakaorithi uzima wa milele. Na hao ni wepi? Ni wale ambao tunawapata kwenye kanisa linaloonekana na kanisa lisiloonekana. Hoja za msingi ambazo tumekuwa tukizizungumza hapa, kanisa linaloonekana ni lile linalotimiza agizo kuu la Kristo.
Toa mafundisho. Mafundisho hayo ni yapi? Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi 12. Mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa maana ya kwamba ni ibada ya aina gani unayomwabudu Mungu? Je, ibada hiyo imejikita kulingana na maandiko matakatifu? Ibada yako inakubaliwa na maandiko matakatifu? Maana kuna ibada ziko nyingi. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake. Kwa hiyo namna ya kuabudu lazima iwe inakubalika na maandiko matakatifu. Alafu anaposema umeanguka, umeanguka Babeli, ina maana kwamba kuna mafundisho ya uongo ambayo sio pando la Bwana, lazima yang'olewe. Kwa hiyo kila fundisho nalolifundisha, iwe ni habari ya meza ya Bwana, iwe ni habari ya ubatizo, iwe ni habari ya amri 10 za Mungu unazozifundisha, hizo lazima zijikite katika maandiko matakatifu. Vinginevyo itakuwa ni pando ambalo hakulipanda Baba. Alafu adhabu yake ambayo imetangazwa hapo ya kwamba yeyote anayefanya ibada kwa mnyama na sanamu yake, na lazima ujifahamu kwamba mnyama ni nani na sanamu ni ipi. Maana hapo anasema nao wataangukia katika ghadhabu ya Mungu, tena ya hasira, katika kikombe chake ambacho hakikuchanganywa. Lakini mwisho anamalizia katika mstari wa 12 ambao nisema kwamba kama Pastor Moses alivyosema, hapa ndipo penye subira watakatifu, hao wazishikao amri 10 za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba linaonekana kanisa la Mungu linatii maagizo ya Bwana, linashika amri 10 za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo hapo lazima mfuasi yule ambaye anataka kuwa chini ya imani ya mchungaji ambaye ni Yesu, lazima arudi katika swala la msingi. Hivi amri zinazosemwa hapa ni zipi? Na hiyo imani ya Yesu inayosema hapa ni ipi? Lakini basi nije upande wa pili lisiloonekana, ambaye mchungaji Ana amekwisha lisema hapa na kueleza vizuri katika Yohana 4 mstari wa 23, linasema pia ya kwamba hao wamwabuduo wanapaswa kumwabudu Mungu katika roho na nini? Katika na kweli. Unaona? Labda nisome tu hapa Yohana 4 mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mnaingia wengi kanisani katika ibada, lakini huwezi ukajua ni nani anayeabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna wengine wanaenda pale, lakini moyoni mwao hawajatoa maisha yao kwa Yesu. Kwa hiyo huwezi ukamtambua ni nani. Anaweza hata kama ni mchungaji anahubiri, lakini je, kweli ametoa maisha yake na moyo wake? Anayejua hili ni Kristo pekee. Ndio maana tunasema lisiloonekana. Na ndio maana mahali pengine wanafunzi walipoona masuke katika ngano wakataka kuyang'oa, mfano ulitolewa akaambia kwamba msiyang'oe, yaacheni mpaka wakati wa nini? Wa mavuno. Maana masuke pamoja na ngano vinafanana sana, ni mpaka vitakapokuwa vimefikia wakati sasa mavuno ndio utajua hii sio ngano halisi na haya ndio magugu. Ni wakati gani? Yesu atakapokuja ndipo atakuja kuchukua kanisa lisiloonekana, ambayo mimi sikuwa naliona. Ndio tutashangaa kwamba watu watatoka katika kila taifa, lugha na jamaa wa sehemu mbalimbali. Unashangaa kwamba hata wale tulikuwa tunaabudu pamoja, mwingine ameachwa, mwingine anatwaliwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hili ni kanisa lisiloonekana, anayejua ni Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo Dokta, nimekupata vizuri kwa maelezo yako ambayo kwa kweli yamezama vizuri kuhusu kanisa linaloonekana na lisioonekana. Unamwambia na mtazamaji kwamba ili kanisa lisiloonekana linaonekana lipo sehemu mbili. Lipo ili lisionekana, lipo kwenye ndani ya kanisa linaloonekana, vile vile liko duniani. Kwa maneno yako.
Ni swali la msingi sana. Labda unaposema kwamba liko wapi, unaposema duniani, huwezi tuseme duniani ni wapi? Mara tusije tukasema tu kwamba labda kwangu ndio kanisa linaloonekana.
Yeah.
Hapana.
Ndio.
Yaani kanisa linaloonekana tumekuwa wazi katika mahoja zetu hapa, ni lile ambalo linatekeleza utume ambao Kristo ametupatia. Utume umetolewa katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Na utume wenyewe uko katika Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi mstari wa 12. Kwa hiyo ikiwa unamcha Mungu sawasawa na mapenzi yake, ikiwa ufati mafundisho ambayo Hayana msingi wa kibibilia. Ina maana unaifuata Biblia kama inavyosema, na ikiwa unazishika amri 10 za Mungu pamoja na imani ya Yesu, hili ndio kanisa linaloonekana.
Ndio.
Lakini lisiloonekana ya kwamba mimi sijui ni nani atakayeokolewa, ni Mungu tu ndiye anayejua. Maana tunaweza kawa wote hapa tunahubiri, tunafundisha, tunafanya hivi na vile, tunapeleka huo ujumbe, lakini moyoni mwangu mimi sijatoa maisha yangu kikamilifu kwa Yesu na sitaki kutii yale maagizo ya Mungu. Anayejua ni nani anayetii maagizo ya Mungu na anayeniabudu kwa roho na kweli ni Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Ndio hapo tunasema hili kanisa lisiloonekana.
Na labda niongezee hilo katika ambalo dokta amesema kwamba ni Mungu peke yake ndiye amejua. Katika mfumo wa kanisa hili unaona kwamba wapo kondoo wa Mungu ambao wako nje, hawajaingia kanisani bado, lakini kuna wakati watasikia sauti ya Yesu Kristo, nao wataingia na kuungana na kondoo ambao wako katika zizi la nani? La Mungu. Sasa niunganishe hapo moja na kitu fulani hapa, tunaweza kusema kwamba kuna dhana inayosema kwamba kuna muunganiko kati ya kanisa hili lililoko duniani na kanisa la mbinguni. Je, kuna yeyote ambaye anaweza kusapoti mada hiyo kwamba kanisa hili lisiloonekana lina muunganiko na kanisa lililoko mbinguni? Labda bila kupoteza muda tufunue katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza fungu la 22 mpaka 23. Neno la Mungu, ndugu wasomaji, linasema ya kwamba akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa hivyo haya mafungu yanasapoti ya kwamba Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa na tulijifunza, nilisikia hapa mchungaji akichangia kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Sasa Yesu Kristo yuko mbinguni, lakini kanisa lake liko sasa hivi duniani. Nashukuru kwamba Yesu alipoondoka alisema ya kwamba sitawaacha kama yatima, lakini nitawaletea Roho Mtakatifu ambaye atawaweka katika kweli yote.
Nashukuru sana Mchungaji Ana. Dokta, unaweza ukatueleza ukaongea kitu fulani kuhusu kanisa linaloonekana au lisiloonekana?
Makanisa yanayojiita makanisa yako maelfu, na kila kanisa ndio linadai sisi ndio wenyewe.
Hiyo ni swali zuri.
Yeah, kila kanisa linajidai ndio lenyewe, na unapowafikishia ujumbe wa kibiblia ukitoka katika Biblia, watu wanakata tamaa.
Sasa ni lipi?
Ina maana mimi ndio sasa hali yangu ndio hivi. Hapo ndipo sasa ndio muda wa kuwaelekeza kwamba inabidi muungane na kanisa linaloonekana. Na ukisoma katika, nazidi tu kusisitiza hapo Ufunuo 14 fungu la 6 nasema kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Moja ya kibainishi cha pekee sana kulitambua kanisa linaloonekana la kweli katika siku za mwisho ni lile linalohubiri si tu injili, ni injili ya milele, injili inayoandaa watu kwa marejeo ya Kristo ya mara ya pili, injili inayorejesha sabato iliyokuwa imekanyagwa, injili ambayo inashikilia na kumfuata mwanakondoo popote aendako.
Milele.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao katika kanisa lisiloonekana, hao wakisikia sauti wakaungana na kanisa linaloonekana, vema, Mungu atawachukua na mbinguni. Lakini kwa mazingira fulani ikitokea wako tu huko huko, ninaamini Mwenyezi Mungu bado atawatoa huko huko walipo, labda amepata ajali ghafla na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba kanisa linaloonekana na lile kanisa lisiloonekana yote yana uthamani wa pekee kwa Kristo Yesu, na aliwafia wote hao.
Dokta, nirudi kwako kidogo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Ufunuo 18 fungu la 4, inaweza ikawa ni wito wa kuita walioko kwenye kanisa lisiloonekana waingie kwenye kanisa linaloonekana.
Fungu la 4, si ndio? Nasoma hapo, nasema kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Unaona?
Ndio.
Sio watu wa shetani.
Tokeni kwake, sio kwenu huko, enyi watu wangu. Mungu anawaita walio wa kwake, sio wa shetani. Enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa hiyo hao ni watu wa kwake Mwenyezi Mungu, wako huko, anawaita warudi, wako katika mazingira ya kanisa lisiloonekana. Kwa hiyo hawa actually wanaendelea kuisikia sauti yake na wanakuja kuungana na kanisa linaloonekana. Lakini kuna puzzle hapa, fumbo kwamba unaweza kuwa katika kanisa linaloonekana lakini hutambuliki mbinguni. Kwa hiyo fundisho hili lituweke wazi tu kwamba hasa wale wanaojitambua katika kanisa linaloonekana lazima waishi yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuwa katika kanisa tu linaloonekana hapa duniani, katika vitabu vya kanisa la duniani haitoshi. Wewe inatakiwa jina lako katika vitabu vya mbinguni.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Hope Channel, kipindi kilichoko mbele yako ambacho umekikuta kinaendelea ni Je, Wajuaje katika mada ya kanisa, na tunaendelea na mada hii, na nimkaribishe Mchungaji Moses.
Mi nilikuwa tumeongelea sana kanisa ambalo linaonekana lakini hatujalitaja, labda au lipo lina jina au tu inabidi tuliache tu kama kanisa. Kwa kweli mimi kwangu binafsi nimekuja kugundua kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa la baraka sana kwangu, na kuangalia hizi kanuni ambazo tunaziongelea ni kanisa limefuata. Unajua, sio kwamba tunafuata jina la kanisa, inabidi tuhakikishe kwamba hatufuati jina la kanisa, au kama unasema kwa sababu nimezaliwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, hii ndo maana kwamba na mimi ni Mwadventista Msabato. Inabidi uhakikishe kwamba je, kanisa langu hili linafuata yale maelekezo ambayo Mungu ameyasema. Kwa nilikuwa nataka tu kusema hiyo kuhusu kanisa ambalo linaonekana. Lakini kuchangia katika mada ya kanisa ambalo halionekani, kuna wale ambao tunasema wako nje na wanasema kwamba sisi tumesikia ukweli, lakini sisi tunamwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli, kwa hatuhitaji kujiunga na ili kanisa. Hatuhitaji kujiunga na ili kanisa, hata kama mnasema hili ndo kanisa la Masalio, hili ndo kanisa linaloshikilia ukweli na kadhalika. Ningependa tu kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 fungu la 30. Inasema kwamba basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote kila mahali watubu. Hii fungu iko katika muktadha wa kutuambia kwamba wakati wa zamani ambapo hatukujua ukweli. Unajua kuna wale ambao wanamwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli kulingana na ukweli wanaojua. Hata hawajui kwamba siku ya Sabato ni siku ya saba ya juma ambayo ni siku ya Jumamosi.
Kwa dhati yote.
Wanajua kwamba ni siku ya Jumapili na wanaabudu kwa uaminifu. Hata unakuta wengine wanafikiri kwamba inabidi wamwombee mtu mwingine ndo aombee kwa Baba, na wanaifanya hiyo kwa moyo wa dhati na moyo wa ukweli. Lakini pale wanapogundua ukweli kupitia kwa Biblia wakafundishwa, wanaitwa wajiunge na kanisa linaloonekana.
Ndio.
Hawawezi kusema kwamba mimi sitaki kujiunga, acha tu nibaki na nibaki na mwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli kwa kile ambacho nakijua. Hapana, Mungu anatuagiza tutubu. Kwa hiyo tusijidanganye kwamba tunaweza tukajua ukweli tukaukataa afu tukabaki kwenye kanisa ambalo lionekani. Ni lazima tuendelee kuzishika na kufuata yale maagizo ambayo Mungu anatupa.
Kwa hiyo Mchungaji Moses, unasema kwamba ikiwa mtu alikuwa kwenye imani kwenye kanisa lisiloonekana na akapata nuru ambayo inahubiriwa na kanisa linaloonekana, asisite kujiunga na kanisa ambalo linaonekana kama alivyofanya Kornelio.
Yes. Ndio. Ndio. Na nabidi tu tuangalie kwamba sio kusema kwamba kanisa ambalo halionekani ni baya au kanisa ambalo halionekani ni tofauti na kanisa ambalo, kwa sababu hata katika kanisa ambalo linaonekana umo ndani ni kama tulivyoelezea hapa, kuna wale ambao ni waumini wa ukweli wanaoabudu kwa roho na kwa kweli, na kuna wale ambao tu wanakuja kanisani. Kwa hiyo hata anapokuja kwenye kanisa ambalo linaonekana, bado inabidi abaki na zile tabia ambazo amezishikilia, kwamba ile tabia yake ya kumwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli, kushika amri zake, kufuata yale maagizo yake, kuwa muumini anayeamini, inabidi aendelee kuyashikilia hata anapoingia katika kanisa ambalo linaonekana. Kwa hiyo sio tu kanisa ambao, yani sio tu kwamba yuko ndani ya kanisa kila Sabato inamaanisha ameokolewa. Hapana, ni kuna zile tabia Ambazo inabidi awe nazo.
Nashukuru sana Mchungaji Moses.
Asante sana. Nafikiri ni wito mzuri ambao unatolewa na malaika wa pili katika Ufunuo 14 mstari huo wa 8 ya kwamba Babeli ni nini? Maana anasema tokeni Babeli. Babeli tunajua ule mnara aliokuwa akijenga Nimrodi, na hatimaye Bwana akachungulia akaona kwamba hao watu wanafanya kitu ambacho sio maagizo yangu. Ili kusitisha hiyo kazi akawapatia lugha tofauti tofauti, kitu ambacho kilifanya kwamba wasielewane katika mawasiliano yao na ikawa machafuko. Kwa hiyo yale machafuko ndio yakaitwa Babeli, na tunaendelea kueleza nini Babeli. Babeli ni machafuko. Kwa kielelezo hicho inaendelea kwamba machafuko ni nini? Machafuko ni chochote kile ambacho kinafanyika kinyume na mapenzi ya Mungu. Hayo ni machafuko. Mvinyo ya uasherati wake. Huko nyuma huko tutaongelea sana kwenda kwa ndani ya kwamba huyu anaitwa kahaba na mama wa makahaba. Ina maana ya kwamba unapokuwa kahaba una mabwana zaidi ya mmoja, sivyo?
Ehe.
Ya kwamba unatii sauti mbili. Na kwa hiyo lakini kanisa la Mungu ni lile ambalo linamtii Kristo peke yake kama Bwana na maagizo yake na mafundisho yake.
Amina.
Kwa hiyo huo ndio usafi wenyewe, ya kwamba kanisa hili linasafishwa na kutakaswa katika kweli. Yohana 17 mstari wa 17 anasema uwatakase katika ile kweli, maana neno lako ndio nini?
Ndio kweli.
Ndio kweli, ndio mafundisho yenyewe. Kwa hiyo kwa kufuata mafundisho tunatoka katika nafasi ya kuwa katika Babeli. Unapokuwa unatii mafundisho, unatakaswa na lile neno, unasafishwa. Na kwa namna hiyo unakuwa umetoka katika uchafu, maana unatii sauti ya Bwana. Ukiangalia katika Waefeso 5 na mstari ule wa 25 na kuendelea pale chini, tunapochukua ule mfano kati ya bwana harusi na bibi harusi, anasema kama kanisa limtiivyo Kristo katika kila jambo.
Amina.
Kwa hiyo kanisa la Mungu lina tabia ya utii kwa Kristo.
Amen.
Utii wa nini? Utii katika neno lake.
Hii katika neno lake.
Lile ndilo ambalo tunaona hapa kwamba hapa ndipo penye subira watakatifu hao wazishika amri 10 za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu.
Imani ya Yesu.
Amri 10 za Mungu ziko wapi katika Biblia? Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka 17.
Kutoka 20. Amina.
Tunaona hapo amri 10 za Mungu.
Tumekuwa tunajadili mada ya kanisa, na kwa namna ya pekee nipende kukujulisha kwamba tunafika miisho ya vipindi vyetu. Ulikuwa pamoja na wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Nimtambulishe kwako, yawezekana hatukuanza pamoja, nimtambulishe kwako Dr. David Mpwani ambaye tumekuwa naye, tutambulishe kwako vile vile Mchungaji Anna Muhoho, vile vile tunaye Mchungaji Moses Yosef, Dr. Musa Muneja pamoja nami ambaye nimekuwa kama mwenyekiti wa kipindi hiki cha ambacho kimekamilika ni Eagle John Soka. Tuweze kupata kuomba pamoja. Dr. Mneja.
Mwenyezi Mungu, asante kwa miisho hii tumejifunza juu ya kanisa. Tunaomba kweli hizi ziweze kuwaleta watu waje kwako kwa marejeo ya mara ya pili, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.